Hezbollah inaonekana kama inaweza kuishambulia ISRAEL bila kujali kile IRAN inaweza kupanga kufanya, vyanzo viwili vilivyo na taarifa za kijasusi vimeiambia CNN. Kundi hilo la wapiganaji lenye makao yake huko Lebanon linaonekana kujiandaa haraka zaidi kuliko IRAN katika mipango yake na linatazamia kushambulia ISRAEL katika siku zijazo, chanzo kimoja kimesema. Wakati huo huo, IRAN inaonekana bado inafanyia kazi jinsi inavyopanga kujibu, maafisa kadhaa wameiambia CNN. Afisa mmoja wa jeshi la Marekani aliambia CNN kuwa IRAN ilikuwa imefanya baadhi lakini sio maandalizi yote ambayo Marekani ingetarajia kuona kabla ya shambulio kubwa dhidi ya ISRAEL. Haijulikani jinsi au kama IRAN na Hezbollah wanashirikiana katika shambulio linalowezekana kwa sasa, mtu huyo aliongeza, na kuna hisia miongoni mwa maafisa wengine kwamba wawili hao huenda hawako sawa kabisa kuhusu jinsi ya kuendelea na hatua hizo. Mashambulio yanayokaribia yametokana na ISRAEL wiki iliyopita kumuua kamanda mkuu wa kijeshi wa Hezbollah Fuad Shukri huko Lebanon. Siku iliyofuatia, ISRAEL inaaminika sana kumuua kiongozi wa kisiasa wa Hamas huko Tehran, Ismail Haniyeh. ISRAEL haijathibitisha wala kukanusha kuhusika kwake katika tukio hilo. Katika siku zilizofuatia, mataifa mbalimbali ulimwenguni yanatazama kwa ukaribu eneo hilo. Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu imefanya mkutano wa dharura Jumatano hii katika ngazi ya mawaziri wa mambo ya nje kushughulikia mzozo unaoendelea wa ISRAEL na Palestina. Mkutano huo uliofanyika Jeddah, Saudi Arabia, ulisababisha rasimu ya tamko la mwisho linalolaani vitendo vya ISRAEL na kuthibitisha mshikamano na swala la Palestina. Kipengele muhimu cha tamko hilo kilikuwa laana ya mauaji ya Ismail Haniyeh, kiongozi wa Hamas na waziri mkuu wa zamani wa Palestina huko Tehran. OIC iliiweka ISRAEL kuwa na jukumu la kitendo hiki, ikikiita kuwa ni uhalifu wa kutisha na ukiukwaji wa sheria za kimataifa wa mkataba wa Umoja wa Mataifa. Umoja huo ulionya kuwa vitendo kama hivyo vya ISRAEL vinadhoofisha usalama na utulivu wa kanda. Wiki hii Rais Joe Biden wa Marekani na mwanadiplomasia wake mkuu, waziri wa mambo ya nje Antony Blinken, wamefanya mazungumzo mfululizo ya simu na wenzao kote Mashariki ya Kati. Kila mmoja wao amekuwa na mazungumzo kadhaa na viongozi na mawaziri wa mambo ya nje wa Jordan, Qatar na Misri, wakisisitiza ujumbe wa kupunguza mvutano huo.
Get in the know, come on and get with us. We've got